E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Shamsa Ford. Shamsa Ford bwana aliweza kwenda kwenye ibada ya Nabii Mkuu. Na Shamsa Ford anasema kwamba alikuwa anamfuatilia Nabii Mkuu toka zamani na akaanza kuwa na posti clips mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram za kuhusu Nabii Mkuu, lakini watu wanasema kwamba Shamsa Ford bwana ameanza kufanya hivyo baada ya kuona hii trending ya kwamba Nabii Mkuu yeye ukishamposti tu Nabii Mkuu ukianza kumzungumzia vizuri tu basi anakupatia gari, anakupatia pesa, anakupatia mtaji, anakupatia nini. Kwa hiyo sasa watu wanahisi kwamba Shamsa Ford anasumbuliwa na njaa ya pesa. Watu wanahisi Shamsa Ford anasumbuliwa na njaa ya pesa. Laiti kama angelikuwa na pesa basi asingekuwa anakifanya hiki ambacho anakifanya mpaka ameenda kwa Nabii Mkuu GeorDavie na kuanza kusema kwamba mimi baba nakufuatilia, mimi baba nakufuatilia, mimi baba nakufuatilia. Unaona bwana, na kiukweli watu Juma Lokole amekuja na kuibuka na kusema kwamba Shamsa Ford ni njaa ndo inaofanya anahangaika hivyo, lakini laiti kama isingelikuwa njaa basi angekaa katulia. Sasa hivi ni njaa ndo inamfanya anahangaika. Sana nadhani mimi ni somo mjaji sana, tumsikilize hapo Shamsa Ford akiwa amepewa nafasi ya kuzungumza pale kwa Nabii Mkuu, lakini pia maoni ya watu hapa wakaanza kusema nini.
Jitafute, umekosa hai, jitafute, umekosa hapa unaendelea mbele, umekosa hapa unaendelea mbele.
Yes.
Hakika baba unanifunza mno, unanipa moyo sana.
Ah.
Sasa nikajiuliza kama mimi najisikia hivi na nanipa moyo, je, kwa nini nisitumie jina langu, umaarufu wangu nikawaponya wengine?
Yes.
Nikasema acha nianze kuposti hizi clip through Instagram yangu yenye watu 5,300,000 watapatikana tu. Na kweli kila nikipost, Dashamsa nitumie na mimi ni post, nitumie na mimi ya nabii ni post, na hapa watu walivyoona na posti wakaona banalipwa, si nafanyaje, kumbe wala ni upendo
Yeah. Yes.
na kuona kwamba haya maneno yanatibu.
So sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Juma Lokole hapa akaja akasema tu kwamba sijui jamani nacheka nini, ila Shamsa huyu akaja akasema, Shamsa Ford akaja akamjibu Juma Lokole akamwambia kwamba njoo nikupe neno utakuwa na pepo wewe. Juma Lokole akamwambia sawa, niko nakuja mama. Huyu akaja akasema kwamba Shamsa Ford ukaona uende Ramadhani hasa sijui maana gani, kwa sababu kwamba barabara ya mbinguni haipiti kwao. Anasema ila aposto kuna muujiza huko. Huyu akaja akasema kaa Shamsa Ford, hii sauti ya mamlaka umeitoa wapi hii? Kwa sababu kwamba kweli pesa inaweza kukuingiza motoni kabisa. Allah atunusuru ya Rabi. Huyu akaja akasema kwamba nikajiuliza kwa nini na huu maarufu wangu kwa nini siposti, kwamba kwa nini nisiposti kuwaponya watu kama danga lililokosa mwelekeo anavyozungumza. Huyu akaja akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyu akaja akasema njaa ni mbaya sana, kwa sababu kwamba kwa nini Jehova ulileta njaa jamani? Watu hawataki kuamini kwamba Shamsa Ford ni kweli anafanya kila kitu kama ambavyo ameyazungumza, kwamba eti anakifanya kwa sababu anapenda, anafanya kwa sababu anaokolewa na yale maneno ya Nabii Mkuu. Bali watu wanasema Shamsa Ford ni njaa ndio inaomfanya anakuwa hivyo, njaa. Lakini wanasema kwamba kila mmoja waga wokovu unamfikia, yani kila mmoja waga ana muda wake wa kupata wokovu. Kwa hiyo mtu anaweza kakaa kwa muda mrefu bila kupata kumfahamu Mwenyezi Mungu, lakini ikafika siku moja ambayo watu wengi mlikuwa muitegemei, akamshika Mwenyezi Mungu na ndo ikawa safari, mwanzo wa safari au maisha mapya kwenye maisha yake. Yakaja akasema kwamba njaa ni mbaya mno. Yule mwingine akaja akasema kwamba Shamsa amekuwa mama mchungaji, kwa sababu kwamba hii nchi bora ni hame tu, kwa sababu kwamba mwenzio yupo kazini hapo anatafuta gari, hebu mwacheni bwana. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani. Aibu naona mimi.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema njaa njaa njaa, alhamdulillah nimekuwa Muislamu. Huyu akaja akasema haya bana, mimi napita tu kwa saa kwamba nazurura tu, we acha tu. Huyu akaja akasema njaa ni mbaya sana, ilianza kwa Yuda. Mwingine pia akaja akasema du, wadada wanaishi wote kwamba wadada wataisha wote. Akaja akasema ni upendo tu. Akaja akasema da, hela ni hatari. Kwa sababu kwamba na sauti kabadili kweli maisha watu hapo kazini. Akaja akasema hii ni ajabu. Kwa sababu kwamba njaa zitawaua wabongo. Akaja akasema umaskini ni mbaya mno. Akaja akasema aibu ndogo ndogo hizi. Kwa sababu kwamba nyie Bongo Movie watafika wamechoka. Akaja akasema tuko katika maokoto. Akaja akasema kwamba du, Bongo Movie sio watu wa kuamini. Kwa sababu kwamba hizi njaa tumezitoa tumboni tukaziweka usoni, acha zitutese. Kwa sababu kwamba Shamsa Ford, hii dunia usipochomoa betri mambo hayaendi. Yakaja akasema kwamba ukiwa Muislamu imani yako iweke kwa Allah na sio nabii manabii wa sasa hivi. Mimi najua Nabii Muhammad ni nabii wa mwisho pekee. Yakaja akasema kwamba huyo okay. Okay, huyu mwingine pia akaja akasema hapana hapana, hapana Shamsa, hapa Shamsa katutapele. Sauti ya mamlaka hii anakuambia ni upendo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe huyu dada anaponya watu na hamsemi. Kwa sababu kwamba njaa hizi acheni tu jamani. Anasema kwamba tupostia vijola, anaacha kutupostia vijola. Huyu mwingine pia akaja akasema mbona anaongea alama. Akaja akasema kwamba Bongo Movie shikamoo. Anasema kwamba dada anapambania gari yake hapo. Haya bwana.